Wewe hebu tulia kidogo kabla hujaenda mbele. Hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Kama huja subscribe, tafadhali tafadhali bonyeza hayo maneno alafu uendelee kuangalia. Kaka kaka kaka, uwi wananchi. Pumbavu kibibi, nitakuja kwenu. Wewe kumbe maandazi tu. Yaani umepigwa kofi moja tu unaanza kupiga kelele. Wananchi wananchi, wewe si mwanajeshi mstaafu, kwa nini usipambane? Wewe naye unaongea tu. Unafikiri yale makofi anayopiga yule jamani ya binadamu wa kawaida? Zile ni baruti ndugu yangu. Uoga wako tu we mwenyewe. Ungejikaza mbona ungemshinda yule? Anapiga makofi ya kawaida tu. Wewe unaongea tu. Kwanza mapenzi mimi na wewe yamekwisha. Yameishia hapa hapa. Usitaki kufa mimi. Unataka mimi nije nife siku sio zangu? Bado sijala pesa zangu za pensheni vizuri. Niache we. Hili lizee nalo kumbe mchicha kweli. Hiki kilinge sasa hivi kimekuwa sio kilinge cha wachawi, bali ni kilinge cha jini mahaba. Kwa hali hii ndugu zangu, tunavyoendelea hivi, Shemtoi akiamua kutuashia moto na ile tindikali mbinuko, tutaumia kwa sababu hatuna mipango yoyote ya kumdhibiti yule bwana. Kazi ni jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba. Shemtoi kitu gani bana na wewe? Yaani tuache kula raha zetu kwa sababu ya Shemtoi. Shemtoi mchumba tu. Mkuu wetu Mtumamba bado hajaamua kufanya mambo yake. Akiamua kumkazia, mbona tunamla supu hapa? Tupunguzeni umalaya ndugu zangu. Shemtoi hajaamua kutuashia moto. Akiamua kutuashia moto kisawasawa, hii kambi tunaikimbia. Tuwekeni mipango ya kumdhibiti ndugu zangu. Hizo sauti tena ni za nini? Sijui ndio huyo Shemtoi. Mungu wangu. Bungubungu yuko wapi? We mzee Mnoge, usituulize sisi habari za Bungubungu. Bungubungu na Malikia tulishawafukuza hapa pangoni. Ni wasaliti wale. Nani amejipa mamlaka ya kuwafukuza hawa watu? We mzee, hayo maswali nenda kamuulize bibi yako. Ondoka hapa. Kalunde, wewe ndo wakunijibu mimi hivyo? Umesahau fadhila zangu? Hukumbuki kabisa kwamba mimi ni nani? Hakuna chochote ninachokumbuka zaidi ya wewe kugeuzwa kuku na Athumani Makofi hapa. Huna historia nzuri hapa Kilingeni. Usifosi tukukumbuke mzee, ondoka. Ashe, unanukia. Kwa kweli leo nimeokota dodo jangwani. Sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Usijali kaka, mimi nipo kwa ajili yako. Hata mimi mwenyewe sijawahi kukutana na mwanaume handsome kama wewe. Rafiki yangu amenishema sana leo magetoni. Shemtoi, Shingoboi, hana demu, sijui nini na nini. Sasa leo nimepata kidogo kidogo, kizuri, cheupe, kinanukia. Nimepata demu, nimepata demu, Shemtoi, nimepata demu, Shemtoi, sipo single. Jamani, kumbe unajua kuimba. Nimezunguka sana kukutafuta. Ni bora tumekutana hapa. Nilienda pale pangoni nikawakuta wale vijana wako wawili, Kitundu na Kalunde. Lakini cha kushangaza wamenitukana sana na kunambia kwamba mimi si chochote. Na wewe walikufukuza. Tawile, walitufukuza mimi na Malikia. Yupo mtu mwingine ambaye wanamuamini, anaitwa Mtumamba, lakini sisi hatumuamini, ndio maana tumejitenga nao. Kumbe ndio maana wana kiburi. Wamenitukana mimi, mzee Mnoge na uzee wangu wote huu, wamenitukana wale watoto wadogo. Lakini hakuna shaka, mimi nimekufuata bana Bungubungu. Twende, nimepata suluhisho, nikakupe nguvu sasa ambazo zinaweza kumdhibiti Asumani. Sawa mzee Mnoge, japo Mtumamba alituambia kwamba Athumani Makofi amekufa, sisi tuna wasiwasi kidogo. Ngoja twende tukapate hayo mafunzo ili tujilinde sisi wenyewe. Shemtoi, Shemtoi. Halala, huyu bwana kaenda wapi? Atakuwa ameenda kutafuta mademu huyu. Nimemsema sana. Sasa na mie nitabaki hapa peke yangu. Haiwezekani, lazima nitafute demu. Halala. Sasa hapa niende kwa Karaba. Kumekucha sasa, kumekucha. Hapa naenda kwa Karaba kama nyau nyau tu huko huko. Nimechoka kuwasubiri hapa wale jamaa. Nataka niwapandie huko huko kwa sababu nina hasira. Yaani unajua nina hasira. Nina hasira na wale jamaa.
Hehe.
Sawa babu, subiri kwanza nikuagizie chakula ule ushibe, ili ukienda huko uende skangaga na ukapige kabisa, yani upige uue, hakikisha unapiga mpaka mtu anyanyuki.
Hilo limeisha, leteni chakula haraka.
Mtumamba kipenzi changu, yani katika vitu ambavyo vinanifanya nijivunie sana sana kuwa na wewe, kitendo cha kumteketeza Athumani Makofi, kumpoteza kabisa hapa duniani, najivunia sana wewe mwanaume.
Athumani Makofi alikuwa ni mafuta tu kwangu, tena mafuta ya alizeti laini, kwa sababu asingeweza kuishi mbele ya Mtumamba kidume. Mimi ndo mnyama wake.
Hongera sana Mtumamba, wewe ni mwanaume kwa kweli. Hizi sauti mbona sizielewi? Inaonekana kuna mtu anakuja eh? Karaba. Toba, Athumani Makofi. Athumani Makofi bado yupo hai?
Niko hai, niko skangaga, nimekuja unitoa upwiru Karaba, nina upwiru.
Allah! Allah!